Martin, wafanyikazi wa kampuni ya majani chai James Finlay katika kaunti hiyo ya Kericho wanafanya maandamano wakidai mpango wa kuwafuta kazi utakuwa ni wa kuwakandamiza. Ni wafanyikazi wangapi wamelengwa katika mpango huu na kwa nini wafanyikazi? Je, kuna mpango mbadala wa kampuni hii kuweza kutumia katika masuala yake ya uchumaji chai, kupakia chai, kutengeza na kadhalika?
Naam, asante sana studio, lakini kwanza nikupatie kumbukumbu ni kwamba zile kampuni ya James Finlay pamoja ya Unilever na zile kampuni ya Sotik Tea Highlands ambapo ni kampuni kubwa katika kaunti ya Kericho na Bomet ambapo zinaongoza kwa wafanyikazi ambao wameweza kuajiriwa huku ili waweze kufanya kazi pale. Katika mwaka wa 2008 ni kwamba kampuni hizi zilianza kuleta zile mashine ambazo zilipata pingamizi pakubwa, na hivyo basi kesi hiyo ikapelekwa mahakamani, na kwamba kampuni hizo zikaamriwa kwamba kusitisha kwa muda matumizi ya mashine hizo, lakini hivyo basi kesi hiyo iliendelea, na hivyo basi kampuni hizo pia zikakubaliwa kuendelea kutumia zile kampuni za kuchuma majani chai katika maeneo haya ambayo ilichangia zaidi ya wafanyikazi zaidi ya 3,000 waliweza kufutwa kazi. Mkataba huo uliweza kuwekwa tangu mwaka 2013 ambapo hadi kwa sasa ni kwamba wafanyikazi hawa wanadai kwamba hawajawahi ongezewa mshahara yao tangu kuwekwa kwa mkataba huo wa CBA tangu mwaka 2013, na hivyo basi wanadai kwamba hawajaweza kuongezewa mshahara yao, na hivi majuzi kwamba kampuni hizi pia zimeanza kuongeza mashini pia za kuchuma majani chai, ambapo zaidi ya wafanyikazi 1,000 kwa mwezi huu huenda wakapoteza kazi yao kutoka kampuni zile, na hivyo basi walianza kuandaa maandamano huku wakitaka kampuni hizo ziweze kutia waweze kuweka mkataba pamoja na zile vyama vya inayosimamia wafanyikazi kama Kenya Tea Plantations Union ambayo inasimamia wafanyikazi hao. Kwa kweli ni kwamba maandamano huo utakuwa unaanza kwa wiki mbili sasa, ambapo wanasema kwamba watakuwa wanaandamana na hakuna chakula chochote ambao watakuwa nakula iwapo kampuni hizo za James Finlay, Unilever na Sotik Highlands itakataa kuweka mkataba. Wakili wao Mike Kisia alisema kwamba wamekuwa wakihangaishwa na kampuni hizi tangu mwaka 2013 ambapo imechangia wafanyikazi wengi kuishi katika maisha duni sana, kwa vile wanadai kwamba mshahara ambao wanapata ni kidogo sana, na hivyo basi wanaona tatizo tu ni wao kuongezewa mishahara, na hivyo basi kusitisha zile mashini ambazo kampuni hizo zinawania kuongeza, ambapo itachangia zaidi ya watu 1,000 kupoteza kazi. Na hivyo basi wamesema kwamba maandamano hizi itakuwa inaendelea kwa zaidi ya wiki mbili sasa, huku wakisema kwamba iwapo kampuni hizo hazitawahi kuwasikiliza, na hivyo sasa wamepatia wiki mbili waweze kusikizwa, na hivyo basi maandamano hiyo itaweza kusimamishwa iwapo kampuni hizo itatii mkataba wa CBA ambao kampuni hizi wanataka kutia pamoja na mashirika ambayo inasimamia wafanyikazi hao. Kwa sasa ni kwamba katika zile kampuni kama ya Sotik Highlands kuna zile wafanyikazi zaidi ya 10,000 waliweza kuondolewa pale, na kufika pale kwa sasa ni kwamba zaidi ni kama kampuni kama hizi kuna wafanyikazi karibu 2,000 tu, kwani mashini hizi zimeweza kuchukua nafasi zile za binadamu, na hivyo basi zinaendeleza shughuli hizo. Pia kulikuwa na malalamishi kuwa kwamba mashini hizi pia wengi waliweza kukatwa mikono zao kutokana na matumizi ya mashini hizi. Ni kwamba wengi hawakupata mafunzo yanayotosha ya kuweza kudumu katika mashini hizi za kuchuma chai, na hivyo basi imechangia wengi kufika pale nyumbani na bila kupata kulipwa ile fidia ya kwamba waliweza kuumia wakiwa kazini. Na hivyo basi wanadai kwamba kuna masuala mengi ambayo yako katika mkataba huu wa 2013 ambao wanataka sasa iweze kutimizwa baada ya miaka 6. Ni taarifa ambayo tutakuwa tufuatilia katika kaunti ya Kericho ili kujuza wafanyikazi hao pamoja na kampuni hizi ni yapi yanajiri, ili kuweza kuonyesha Kenya nzima taswira ambayo inajiri kutoka kampuni hizi ya James Finlay pamoja na Unilever na ile ya Sotik Highlands.